رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Tunaendelea na darsa yetu katika kitabu Usulul Iman fi Dawi al-Kitabi was-Sunna, misingi ya iman kupitia mwangaza wa kitabu na sunna. Katika matlabi ya tano inaelezea makatazo ya baadhi ya matendo yanayofungamana na makaburi. Katika darsa baada ya salati alfajri tumeona kwamba swala la ziyaratul qubur mwanzoni mwa Uislamu lilikuwa limekatazwa. Suala la kuzuru makaburi lilikuwa ni jambo halifai mara ya kwanza, kisha baadaye Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaliruhusu. Na sababu ya kuruhusiwa watu kuzuru makaburi, kuna sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza ni watu kuikumbuka akhira na kuyakumbuka mauti na kupata mazingatio kwa wale waliotangulia makaburini. Na sababu ya pili ni kuwafanyia ihsani wafu walio katika makaburi hayo kwa kuwaombea dua njema na kuwatakia rehma na maghfira kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo leo tunasoma katika baada ya salati dhuhuri, darasa yetu itakuwa inazungumzia mambo yaliyokatazwa kuyafanya katika makaburi. Kuna watu wanafanya baadhi ya mambo na mambo hayo sheria imeyakataza. Jambo la kwanza, النهي عن قول الهجر عند زيارة القبر، عند زيارة القبور. النهي عن قول الهجر عند زيارة القبور. وقد تقدم قوله صلى الله عليه وسلم ولا تقولوا هجرا. Katika hadithi aliyopokea Anas bin Malik radhiyallahu anhu amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuntu nahaitukum an ziyarati alquburi ala fazuruha fa innaha turiqu alqalba wa tudmi'u al'ayna wa tudhakkiru al-akhirah wala taqulu hujra. Hadithi ameipokea al-Imam Ahmad na al-Hakim. Nilikuwa nimekukatazeni kuzuru makaburi, basi yazuruni, kwa sababu yanalainisha moyo na pia vile vile inapelekea mtu kutoa machozi, kulia na kuikumbuka akhira, na inakumbusha akhira ziyaratul qubur. Na wala msiseme hujra. Walmuradu bilhujr kullu amrin mahdhurin shar'a, ni kila jambo lililokatazwa kwa sheria, ni jambo lolote lililokatazwa katika sheria inaitwa hujr. Wayati fi muqaddimati dhalika ash-shirk billahi bidu'ai al-maqburin, na la mwanzo linalokuja katika hiyo hujra, wayati, na linakuja fi muqaddimati dhalika, katika utangulizi wa hayo hiyo hujra, jambo la mwanzo kabisa ni ashirku billah, shirk billahi, kumshirikisha Allah, biduai almaqburin wa sualihim min duni llah, kwa kuwaomba wale waliozikwa pale na kuwaomba wao kinyume na Allah tabaraka wa taala. Katika mambo ya mwanzo ambayo yanaingia katika hujur ni mtu kwenda kuwaomba wale wafu waliokufa pale kinyume cha Allah tabaraka wa taala, walistighathati bihim, na kuomba uokozi kwao, kwamba wakunusuru na wakuokoe, wa talabi almadadi, na kuomba msaada. Asema madad ya fulani, wamuomba yule aliyezikwa pale, tuomba msaada, tuomba nguvu. Wal afiyatu minhum, na kuomba afya kwao. Fakullu dhalika min ashirki albawahi walkufri as-surah, yote hayo ni katika shirki ya wazi na ukafiri ulio wazi wazi. Kwa hiyo hili ni jambo la kwanza linaloingia katika hujra, watu kuomba maombi kwenye makaburi kuziombea nafsi zao kupitia wale wafu waliokuwa pale, ni katika mambo ya kimakosa ambayo baadhi ya watu wanayafanya kwa kutokujua, na wengine wajua, lakini wana shubuhati, wana hoja tata zimewazonga, wakidhani kwamba wafanyavyo ni sawa, wakidhani kwamba pale waliposhika pana hoja, kumbe hakuna hoja. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yanafanyika katika mujtama kwa kiasi kikubwa sana, na hali ya kuwa waqad thabat an nabii sallallahu alayhi wasallam ahadithu adidatun sarihatun fil man'i min dhalik. Waqad thabata an nabii sallallahu alayhi wasallam, na hali ya kuwa imethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ahadithu adidatun, hadithi nyingi, sarihatun, zilizo wazi, fil man'i min dhalika, katika kulikataza hilo, kuzuia hilo. Hadithi nyingi zimekuja kuzuia jambo hilo kwamba watu wasifanye hivyo. Wanahyi anhu, na kukataza jambo hilo, fil man'i min dhalika wanahyi anhu, katika kulizuia hilo na kulikataza, wala'ni fa'ilihi, na kulaaniwa mwenye kulifanya. Zimekuja hadithi nyingi zinazoonyesha kwamba haifai kufanya hivyo na mwenye kufanya atakuwa amelaaniwa. Hadithi zimethibiti kutoka kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi moja katika hizo, fa fi sahihi Muslimin, ndani ya sahihi Muslim kuna hadithi an Jundub ibn Abdullah radhiyallahu anhu, iliyopokewa kutoka kwa Jundub ibn Abdullah al-Bajali radhiyallahu anhu annahu qala, kwamba yeye Jundub amesema. Kuna Jundub bin Junada al-Ghifari ambaye ni Abu Dharr, na kuna Jundub bin Abdullah al-Bajali. Hawa ni watu wawili tofauti. Kwa hiyo hadithi hii imepokewa kutoka kwa Jundub ibn Abdullah al-Bajali radhiyallahu anhu, anasema qal annahu qala sami'tu Rasul Allah sallallahu alayhi wasallam qabla an yamuta bi khamsin, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam kabla ya kufariki, kabla ya kufa kwa siku tano. Yani kabla ya kifo cha Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa siku tano nimemsikia yaqul, anasema, yani mpaka akaonyesha hata ule muda ambao maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yalitolewa, kuonyesha kwamba amehifadhi maneno vizuri kabisa na ana kumbukumbu nzuri. Siku tano kabla ya kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ala inna man kana qablakum kanu yattakhidhuna qubura anbiyaihim wa salihihim masajida, ala fala tattakhidhu alqubura masajida inni anhaakum an dhalik. Hadithi inasema ala, ala maana ya tambihi, kwa maana jueni, tanabahini, intabihu, ala, zindukeni. Inna man kana qablakum, kwa hakika waliokuwa kabla yenu, waliokuwa kabla yenu, yani ummati zilizotangulia kabla ya umma huu wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, waliokuwa kabla yenu, kanu yattakhidhuna qubura anbiyaihim, walikuwa wakiyafanya makaburi ya manabii wao, wasalihihim, na wema wao. Iwe ni kaburi la nabii au kaburi la mtu mwema, wao walikuwa wakilifanya masajida kuwa ni misikiti, mahali pa kuswali. Masajida walikuwa wakifanya kuwa ni misikiti, yani mahali pa kuswali. Waliokuwa kabla yenu walikuwa wakifanya hivyo.
Tunaelewana? Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelezea hali ya wakati uliopita huko nyuma, anataka kusema jambo. Wenzenu waliotangulia kabla yenu walikuwa wakiyafanya makaburi ya mitume pamoja na watu wema, wakiyafanya kuwa ni mahali pa kuswali, mahali pa misikiti. Ala, basi na nyinyi zindukeni, fala tattakhidhu alqubura masajida, msifanye makaburi kuwa ni misikiti. Fala tattakhidhu alqubura masajida, msifanye makaburi kuwa ni misikiti. Inni anhaakum an dhalik, mimi ninakukatazeni hilo, mimi ninakukatazeni hilo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mimi na kabla ya kufariki kwa siku tano, anasema maneno haya kwamba mimi ninakukatazeni hilo, inni anhaakum an dhalik, mimi ninakukatazeni hilo. Na Allah anasema wama atakum rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, lile alilokupeni Mtume sallallahu alaihi wasallam lichukueni, kwa maana yale aliyofunza kuelimisha yachukueni, na yale aliyokukatazeni komeni, natakiwa mkome, msiyafanye. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasarihi kwamba mimi ninakukatazeni vitendo hivyo. Sasa swala lililobaki ni nini maana ya ittikhadhu alquburi masajid? Kaburi litafanywaje kuwa ni msikiti? Maana kuna baadhi ya watu wanatetea na wanaweza kuleta tawili, lakini ittikhadhu alquburi masajid ma huwa ni nini? Ni sampuli gani? Wakati gani kaburi litafanywa kuwa ni msikiti? Tutaona katika maelezo insha Allah. Faduau al-amwati wa su'aluhum al-hajati wa sarfu shay'in min al-ibadati lahum shirkun akbarun. Amma al-uqufu 'inda al-qubur wa taharri ijabati ad-du'a 'indaha wa mithluhu as-salatu fi al-masajid allati fiha al-qubur fahuwa min al-bid'i al-munkara. Hapa anaendelea anasema faduau al-amwati wa su'aluhum al-hajat, kuwaomba maiti, yani kuomba waliokufa. Mtu akwambia hawajakufa wale, wako hai. Naam, wao katika uhai wa barzakh, lakini tunapokuwa duniani tunasema wao wamefanyaje? Wamekufa, hawapo duniani tena. Lakini mbele za Allah tabaraka wa taala, kama wamekuwa ni mashuhada anbiya, tunasema ahyaun inda rabbihim yurzaqun, huko kwa Mola wao wako hai. Ama katika maisha ya dunia utasema fulani amekufa, hajakufa. Nini ameuawa shahidi. Lakini katika hukumu ya kisheria inazingatiwa kwamba tayari ameshakufa, hayuko duniani. Kwa hiyo tunapozungumza amwat tunazungumza kwa istilahi hii. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwat, usidhani wale waliokufa waliouawa katika sabilillahi kwamba ni wafu, bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun, bali wao wako hai kwa Mola wao wanaruzukiwa mbele ya Allah tabaraka wa taala, wako hai. Kwa tunazungumzia uhai, hayatun dunyawiya ama hayatun barzakhiyya, uhai wa kibarzakh. Kweli wale waliouawa katika kupigania dini ya Allah wako hai, uhai wenyewe ni uhai wa kibarzakh. Kama vile tunavyozungumza mtoto aliyepo katika tumbo la mama yake yuko hai kabla ya kuzaliwa, yuko hai, lakini uhai wa arrahim katika aljanin, yeye ni mtoto aliyekuwepo kwenye tumbo na uhai wake uko katika sampuli hiyo. Kwa hiyo kuna uhai wa matumboni, kuna uhai wa duniani na kuna uhai wa barzakh. Ama uhai wa barzakh, naam, salihul mu'minin, yani shuhada wal anbiya hum ahyaun inda rabbihim yurzaqun. Ama katika hukumu ya kidunia tukiuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko hai au amekufa, tutasema Mtume sallallahu alaihi wasallam amekufa, amekufa. Na halipingi hili ila mukabir, mtu mwenye kibri, mwenye inadi. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekufa, kama anavyoambiwa na Allah tabaraka wa taala, innaka mayitun Wa innahum mayitun, hakika wewe ni mwenye kufa na wao pia ni wenye kufa, yani hakuna atakayebakia. Afa in mitta, hivi wewe ukifa, afahumul khalidun, hivi wao watakaa milele? Ukifa wewe kuna mtu atakayebaki? Lau kanat ad-dunya tadumu li ahliha lakana rasulullahi hayyan yukhladu, lau ingekuwa dunia inaweza kumbakisha yeyote angebaki Mtume sallallahu alaihi wasallam hai. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam na wengineo walikuja baada yake wamekufa katika maisha haya ya kidunia, lakini mbele ya Allah tabaraka wa taala wako hai, wanaruzukiwa uhai wa kibarzakh. Kwa hiyo duaul amwat, kuwaomba wafu ambao wamekufa hapa duniani, kuwaomba, wa sualihim, faduaul amwati wa sualuhum alhajat, kuwaomba wafu na kuwaomba wao haja, wa sarfu shay'in min alibada, na kuelekeza kitu chochote katika ibadati lahum, kwao, ibada kuielekeza kwao, kama ni kuomba au nadhiri au kuchinja au kuswali, ukaswali kwa ajili ya hao wafu, swala isiyokuwa ya janaza, shirkun akbar, hiyo ni shirki kubwa. Amma alukufu inda alqubur, ama kukaa kwenye makaburi, wa tahari ijabati duai indaha, na kuchunga kupupia kukubaliwa dua mbele ya hilo kaburi, ukaona kwamba nikikaa hapa nikaomba dua, dua yangu itakubalika zaidi kuliko mahali pengine, maadamu nitakuja kuomba mbele ya bwana huyu, bwana mkubwa, basi nikiomba mbele yake nitakubaliwa maombi yangu. Kuna watu wanadhania hivyo, anaweza akaacha msikiti akaenda kwenye kaburi, hapa amezikwa Alhabibi, hapa sayyidi fulani, mwana wa chuoni fulani, kwa nikiomba hapa kwa baraka ya eneo hili mimi nitakubaliwa maombi yangu kwa baraka ya eneo hili, kwa baraka zake. Alafu kumwambia kwamba kwani baraka hamna? Tayib, ingelikuwa hivyo basi watu wangekwenda kwenye kabri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sayyidul awwalin wal akhirin, wakawa wanakwenda kuomba dua. Lakini wenye kusema hivyo wana hoja zao, wanaona kwamba ni hoja, kama aya katika suratu Nisa, walau annahum idh dhalamu anfusahum ja'uka fastaghfaru llaha wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu llaha tawwaban rahima. Ibn Kathiri pale ametaja kisa ambacho ni munkara kama anavyoeleza kwenye tafsiri yake kwamba alikuja bedui mmoja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye kabri yake, akaanza kusema ya khaira man dufinat bilqa'i a'dhumuhu taba min tibihinna alqa'u wal akamu nafsi alfida'u alqabri anta sakinuhu fihi alafafu wa fihi judu walkaramu. Bwana alikwenda pale akaomba kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na akasoma mashairi hayo, eti kwa sababu ya aya inayosema walau annahum idh dhalamu anfusahum, lau kwamba wao pale walipozidhulumu nafsi zao, jauka, wangekujia wewe, fastaghfara lahum ar-rasul fastaghfaru walau annahum idh dhalamu anfusahum jauka fastaghfaru Allah wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu Allah tawwaban rahima, lau kwamba pale walipozidhulumu nafsi zao wangekujia wewe wakamuomba msamaha Allah na wakamuomba msamaha Mtume sallallahu, wakaomba msamaha, akawaombea wao msamaha Mtume sallallahu alaihi wasallam, wangemkuta Allah ni mwingi wa kukubali tauba, mwingi wa rehema. Kwa hiyo wakasema hapo hakuna tofauti baina ya kuwa iko hai na baina ya kuwa mayit, na hali ya kuwa si sawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika uhai wake alikuwa na mazia hiyo, na masahaba, sisi na masahaba tofauti yetu ni kwamba wao walikuwa wana sifa maalum wakipeleka malalamiko yao kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akimaliza matatizo yake. Ana mtu anakwenda, ya Rasulullah, niombee dua, Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwombea dua. Hii ndio tofauti ambazo, hizi ni miongoni mwa tofauti ambazo tumetofautiana sisi na masahaba. Baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, haijawahi kupokewa kwa masahaba walikuwa wakienda kwenye kabri yake wakiomba ushauri Au wakiomba baraka, wakiomba kheri na mengineyo, kwa sababu wao wanafahamu na ndivyo waliofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hilo halipo. Kwa hiyo hata walikuwa wakitaka kuomba kama ni mvua, watafuta mtu mwingine, si Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawendi kwenye kabri yake. Na wao wenyewe katika uhai wake walikuwa sio kama wao wanakaa nyumbani kwao, mtu akaa nyumbani kwake, ya Rabbi, kwa baraka za Mtume sallallahu alaihi wasallam nisamee madhambi yangu. La, akiwa na shida anakwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anaomba. Hivyo ndivyo ilivyokuwa amali yao. Baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikawa jambo hili limekatika, na wao walikuwa hawendi kwenye kaburi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya shida zao. Hakuna nasi, hakuna andiko. Kwa hiyo kupeleka maombi, kukaa kwenye makaburi kwa kutarajia kwamba utajibiwa kwenye kaburi hilo. Wa mithluhu sala, na mfano wake ni kuswali fi masajidi allati fiha alqubur, kwenye misikiti ambayo ndani yake kuna makaburi. Fahuwa min albid'i almunkara, ni katika mambo ya bid'a yasiyokubalika, yanayopingwa, bid'a mbaya kabisa, bid'a min albid'i almunkara, kuswali katika misikiti ambayo ina makaburi. Maana yake nini msikiti wenye kaburi? Kwa maana kuwa msikiti umejengwa kwenye makaburi, eneo lina makaburi alafu ukajengwa msikiti. Hii hapa inahesabika kama msikiti kwenye makaburi, au kaburi moja au mawili matatu 20 40 yamewekwa katika eneo la msikiti, nje au ndani, kulia au kushoto au kaskazini au kusini. Kwa maana lile eneo ni eneo la msikiti, limeainishwa kwamba hili ni eneo la msikiti. Ukienda kuweka kaburi pale, basi utakuwa umeweka msikiti kwenye makaburi. Na hukumu yake inayotakiwa, ikiwa msikiti umekuta makaburi, basi msikiti utavunjwa. Yani asli ni makaburi, tayari makaburi yapo na athari zake zinaonekana. Hapa tuzungumzi makaburi ambayo tayari yashatoweka athari yake. Maana inawezekana ardhi asili yake ilikuwa zamani ni makaburi, lakini athari ikafutika kabisa, hakuna alama yoyote kwamba hapa pana kaburi tena. Hiyo ni hukumu nyingine. Sasa sheria ishafuta hukumu kwamba hii haya ni makaburi. Na ukiangalia sehemu kubwa katika ardhi iko hivyo, watu wanazikana, lakini baada ya miaka 100, 200 utakuta ardhi ile imebadilika, hakuna tena makaburi wala athari yake pia haionekani. Hiyo hukumu yake ni nyingine. Lakini masala kwamba hapa pana makaburi, ukaenda ukakita msikiti, ile jambo halikubaliki. Kwa hiyo msikiti unatakiwa uliojengwa kwenye makaburi, msikiti uvunjwe. Na kama makaburi yamekuta msikiti, inatakiwa makaburi yaondolewe, yakazikwa sehemu nyingine. Hivi ni vitu viwili havikai mahali pamoja katika Uislamu. Vitu viwili hivi havikai mahali pamoja. Hapa tunazungumzia makaburi ya Uislamu. Vitu viwili hivi havikai mahali pamoja, makaburi na msikiti. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ala ala fala tattakhidhu alqubura masajida, tanabahini, msije mkayafanya makaburi kuwa ni msikiti. Kwa maana kwamba mahali pa kusujudi, mahali pa kuswali pakafanywa ndio makaburi, au mahali pa makaburi pakafanywa kuwa ni nini? Ni msikiti. Ni makosa kufanya namna hiyo. Tumeelewana? Wa fi sahihaini an Aisha radhiyallahu anha annahu sallallahu alayhi wasallam qala fi maradhihi alladhi lam yaqum minhu. Na ndani ya sahihi mbili, katika sahihi mbili, sahihu al-Bukhari na sahihi Muslim, kutoka kwa Aisha radhiyallahu anha kwamba yeye mtume, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema akiwa katika maradhi ambayo amefia, hakusimama katika maradhi hayo, amesema la'ana Allahu alyahuda wan-nasara ittakhadhu qubura anbiyaihim masajid. Allah amewalaani Mayahudi na Manasara kwa sababu wameyafanya makaburi ya mitume wao kuwa ni mahali pa kusali. Walikuwa wakiingiza makaburi ya manabii wao ndani ya sehemu zao za swala. Masajid ni neno linatumika kila mahali panaposwaliwa, inaitwa masajid au masjid. Lakini pia kwa watu waliotangulia walikuwa nyumba zao za ibada zina majina mengine tofauti na masjid pia.
Walaula daf'u Allahi an-nasa ba'dahum bi ba'd lahuddimat as-sawami'u wa bi'u wa salawatun wa masajidu yudhkaru fiha ismu Allahi kathira wala yansuranna Allahu man yansur, katika suratu Al-Hajj Allah akataja zile sehemu za ibada za watu waliotangulia. Kuna as-sawami, jamu ya sawmaa. Sawmaa ni sehemu ambayo mtu ameitenga kama musalla kwa ajili ya kutekeleza ibada yake. Walikuwa wakifanya sana hivyo ruhbanu nasara na wengineo, wale watawa wa kinasara wakitengeneza vibanda maalum kwa ajili ya ibada. Kwa hiyo as-sawami wa bi'u, na mahekalu, wa salawat. Salawat ni jamu ya salut, sio jamu ya salat. Kwa hiyo salut pia kwa maana ya hayo masinagogi na vitu vingine ambavyo vilikuwa vikitumika huko nyuma katika ibada. Wa masajid, na misikiti. Na misikiti ilikuwepo kabla ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kama katika zama za watu wa Kahfi waliposema lanattakhidhanna alayhi masjida, alayhim masjida, lanattakhidhanna alayhim masjida. Kwa hiyo masjid imetajwa. Tayib, kwa hiyo insha Allah katika darsa itakayofuatia nitakuja kulizungumzia swala la ittikhadhu alquburi masajid. Nini maana ittikhadh? Ikiambiwa ittakhadha alqabra masjidan, maana yake nini katika lugha ya Kiarabu na kisheria kwa mujibu wa kauli za wanawachuoni wa Kiislamu? Wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Jazakumullah.